Moja kwa moja kutokea warehouse katika ile finali ya Bongo Star Search, lakini nikwambie mbele yangu niko na Joel Master Juma.
Niambie ndugu yangu.
Mai kama da, hongera sana kwanza kwa kupendeza brother.
Kama kawa? Hatari. Nashukuru sana.
Usiku huu nani muonekano amehusika hapa, designer labda?
Designer ni Gondwe Bespoke, ndo ameshughulikia muonekano mzima huu.
Sio mbaya Juma, leo unajua siku ya finali ya vijana ambao wenye vipaji, wewe ndo unahusika kwenye engo gani leo Bongo Star Search usiku?
Ku host red carpet.
Kuhost?
Red carpet.
Wale watu waliokuja wamependeza au hawajapendeza?
Ndo mimi nashughulikia hilo swala.
Hebu tuambie vitu kwa watu ambao wanatuangalia sasa hivi ambao wako nyumbani wanajiandaa.
Muwai kwa sababu mambo ndo yameanza sasa hivi na watu ndo wanaingia. Kwa very soon panajaa hapa, panakuwa noma. Kwa hiyo cha msingi kama uko nyumbani wai wai sasa hivi. Yes.
Joel Master, unaweza kuelezaje utofauti wa Bongo Star Search mwaka 2025, msimu karibia wa 10 na huku tunamaliza 10 na ngapi? 16.
Msimu wa 15 sasa hivi.
15, yes.
Wanakuambia beyond borders. Kwa hiyo maana yake ni kwamba zamani tulikuwa tuna issue za hapa hapa Tanzania, lakini sasa hivi tumevuka mipaka, tuko kama nchi karibia tano nadhani. Yes. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Unahisi labda ni vigezo gani ambavyo vimepelekea mpaka Bongo Star Search kukupendekeza uwe host wa kwenye red carpet?
Kikweli sijajua. Maybe value ambayo nimeitengeneza maybe ndio imesababisha mimi kuwa hivi, lakini pia kazi zangu, kwa sababu watu wanaona kazi. Yeah. Mtu hawezi kukuchagua tu kama hajaona kazi yote. Kwa hiyo kama ameona kazi maana yake ndio maana niko hapa.
Lakini nikupe hongera pia zingine kwa comedy. Unajua wewe ni comedian mkali sana, ambapo usiku wa tuzo pia uliondoka na tuzo.
Of course.
Ilikuwa tuzo ya nini?
Ilikuwa ni tuzo ya best comedy special.
Lakini cha ajabu haukuwepo kwenye usiku wa tuzo.
Siko vizuri, nilikuwa naumwa.
Watu wanasema Juma ni mtu muoga sana. Kwa hiyo siku zile angekuwepo kwenye tuzo ilikuwa ni kimuemue. Hem, tueleze labda kwa watu wanaelewa.
Mimi kweli ni mtu muoga sana, lakini ile siku nilikuwa naumwa, japokuwa hiyo pressure ilikuwepo na nini. Mimi sijai kuzoea jambo. Hata hapa naenda kuosa, lakini hapa yani ndio maana kama kimuemue fulani hivi. Kwa hiyo sijai kuzoea kazi yoyote, hasa kazi ambayo inanifanya mimi niweze kuishi.
Tuzo za comedy zimekuwa zina mambo mengi sana baada ya kufanyika. Watu wanasema za kupewa na vitu kama hivyo. Tuongelee kwako wewe, tuzo ulioshinda, unaona ulistahili kushinda vile au ulikuwa unategemea tuzo zaidi ya ile?
Mimi kaka yangu siwezi kuongea sana, lakini mpaka nimepewa maana yake ninastahili. Kwa ambao wameona comedy special yangu watajua kabisa kwamba nimestahili.
Wanaosema tuzo za kupewa,
Sasa hao haters hao. Hao haters. Na huwezi kukosa watu kama hao.
ushindi wa Leonardo,
Amestahili.
wanasema kipotoshi bwana ameonewa.
Sasa mimi sijajua hapo kwa kipotoshi.